Wakati unataka kuanza siku yako, naomba niende direct kwenye somo la leo, na somo hili liko kwenye eneo la personal development, vitu vitakavyokusaidia kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe. Wakati unataka kuanza siku yako, siku yako ya asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 12, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 usiku, wakati unataka kulala, imejawa na vitu vingi sana. Lakini naomba nikwambie, asubuhi ina determine siku yako nzima. Unavyoanza siku yako ina determine unavyoshinda, unavyomaliza siku yako. Ukianza vibaya siku yako, kuna uwezekano siku yako ukaishinda na kuimaliza vibaya. Ukianza vizuri siku yako, kuna uwezekano siku yako nzuri vizuri ukaenda nayo vizuri. Sasa natamani nikupe vitu ambavyo mimi mwenyewe vimenisaidia sana. Nimevifanya hata leo hii asubuhi nina record video hii, nimevifanya vitu hivi vitatu. Hakikisha vitu hivi unavifanya ili uweze kuanza siku yako vizuri. Mara nyingine vitu hivi ninavyovitaga morning rituals. Morning rituals, yani kama kanuni za asubuhi au kama vile ibada za asubuhi au kama vile rituals unazozifanya kila asubuhi, umejiwekea wewe mwenyewe ufanye mara kwa mara asubuhi yako, itakusaidia sana. Wale ambao mnafanya vitu hivi mtakuwa mashahidi kwangu kwamba vimekusaidia. Sio lazima uanze vyote kwa wakati mmoja, lakini intention yako iwe kuvifanya vyote kwa wakati mmoja. Lakini anza hata na kimoja, ukimaster nenda cha pili. Nilianza mimi, sikuanza na vyote, nimeanza na kimoja kimoja, nimejikuta nimeviweza na vingine nakomaa kuviweza zaidi, lakini vimekuwa mchango mkubwa sana wa furaha yangu kwenye maisha na siku zangu zote. Jambo la kwanza, care for the temple. Jali hekalu lako. You care for the temple. Yaani jali hekalu lako. Hekalu lako ni nini? Hekalu lako ni mwili wako. Jali hekalu lako. Yaani hakikisha hekalu lako, mwili wako, umeufanyia kitu asubuhi. Nikushauri wewe mwanamke, wewe mwanaume, usiamke tu ukaoga ukaondoka. Fanya kitu fulani kwa mwili wako asubuhi. Kama ni zoezi kidogo, kama ni breakfast nzuri. Yani fanya kitu ambacho utafanya for your body, utafanya kwa mwili wako. Najua kuoga na kufurahia kule kuoga ni kujali mwili wako, ni kitu kizuri sana, lakini usipite bafuni kama vile unakimbizwa. Enjoy bafu yako, enjoy maisha yako ya kule kujisafisha. Nenda kapate breakfast, yani kula, jitie nguvu kwenye kula. Hakikisha unapata kitu kizuri asubuhi cha kuweka tumboni. Kinaweza kisiwe cha hela nyingi sana, lakini hakikisha mwili wako hujaondoka, hujaulisha chochote kizuri. Na hakikisha basi ni kizuri kwa maana ya kwamba ni healthy, ni chakula cha afya, sio chakula cha kukufanya ushindwe kuchoka, cha kufanya uchoke akili na mwili kwenye siku yako nzima. Lakini ukiweza fanya kitu fulani energetic cha kukutoa jasho kidogo unapoanza siku yako. Fanya kitu fulani hakikisha mwili wako una, kama ni kustretch, kama ni push up 2 3, kama ni kuinama, kushuka. Sio lazima uwe na gym, mara nyingi utashindwa kwenda gym, lakini hebu fanya hapo hapo chumbani kwako activity ambayo itanyoosha misuli yako, itafanya misuli yako iwe straight, itafanya akili yako ikae vizuri kwa sababu umegusa mwili wako. That is how we care for the temple. Tunajali hili hekalu letu la mwili kwa sababu jinsi unavyolifanya asubuhi lina determine unashinda vipi. Jambo la pili, lisha nafsi na akili yako. Lisha nafsi na akili yako. Sasa utakuja kugundua vitu hivi vitatu vyote ninazungumza kuhusu kulisha. Ile ya kwanza, care for the temple, lisha mwili, lisha mwili wako. Ya pili, lisha nafsi yako na akili yako. Unafanya nini asubuhi ukiamka? Hebu jitahidi asubuhi kabla hujaondoka. Hebu jiulize leo nataka kufanya nini? Hebu jiulize leo nataka kumaliza kitu gani? Hebu niulize leo napata hamasa kwenye kitu gani? Hebu niulize ikifika jioni nita evaluate siku yangu, nitafanya tathmini ya siku yangu. Hiyo inaitwa visualization au thinking or mindfulness. Unakaa unatulia, unawaza leo nitafanya nini, leo na mpango wa kufanya nini, na majukumu gani leo, nitayamaliza vipi, kuna changamoto yote nitapitia siku ya leo na nitaikabili vipi. Na ikiwezekana kama wewe unapenda kusoma, basi angalau hata ka paragraph kamoja ka positivity au cha kitabu ambacho, au ka kitu unaweza hata kama sio kitabu basi cha physical, ukikishika kitabu hata cha kwenye simu.
Wale ambao mnapenda, kwa mfano, mkiamka asubuhi mtaenda kwenye peji fulani ya mtu fulani anayezungumza, mtasoma. Okay, kwa mfano umeamka asubuhi ukaamua ngoja mimi kila asubuhi nitaingia kwenye peji ya Chris Mauki na nitakuwa naangalia video moja asubuhi au mbili asubuhi. Hivyo ndivyo unalisha nafsi yako, hivyo ndivyo unalisha akili yako. Usiingie kwenye peji ni peji tu, badala ya kulisha akili yako unaipa sumu akili yako. Usiingie kwenye mitandao tu yoyote, unaingia kwenda kuambiwa habari mbaya, habari za misiba, habari za watu kufiwa, habari za mtu sijui kafanya nini, mtu kafungwa. Kabla ya kwenda kwenye hayo mambo, hebu pata kitu ambacho kitalisha nafsi yako, kitu ambacho kitalisha nafsi yako positively. Kama ni kitu kizuri soma, kama ni kitu kizuri sikiliza, kama ni kitu kizuri tazama, kwenye vitu ambavyo vitanyanyua nafsi yako ambayo yamkini imeinama. Na jambo la tatu, lisha roho yako. Lisha roho yako. Hakikisha roho yako kabla hujaanza siku imelishwa. Kama wewe ni mtu wa ibada, fanya ibada. Haijalishi ni muda gani, lakini fanya ibada. Kama ni sekunde chache, wasiliana na Mungu wako. Mwambie Mungu asante kwa siku nzima, niongoze siku ya leo. Hebu sema maneno machache kuna Mungu wako. Soma kitu fulani kinachohusu imani yako, kama ni Biblia, kama ni Quran, kama ni kitabu chochote. Hebu fanya devotion. Mara nyingi mimi asubuhi nachukua kitabu changu cha devotion, naona leo kimesema ni leo nilikuwa nasoma Wafalme wa Pili, unaona ule mlango wa 6, unapata kitu. Ukitoka unatoka na kitu ambacho kinaku. Kwa nini? Kwa sababu roho yako imeshalishwa. Hizi zinaitwa morning rituals, 3 morning rituals. Ukiweza kuzifanya, ikiwezekana kila siku, I promise you utaniambia jinsi ambavyo siku yako imebadilika. Lisha mwili wako, lisha nafsi na akili yako, na lisha roho yako kila asubuhi. Hivi vitu vitakusaidia. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.